Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdallah Ulega amewaomba wadau wa sekta ya uvuvi na mifugo kujitokeza kwa wingi kushiriki katika mkutano wa jukwaa la mfumo wa chakula barani Afrika utakaofanyika Tanzania mwezi Septemba kuanzia tarehe 5 hadi 9 mwaka huu jijini Dar es Salaam katika ukumbi wa Julius Nyerere International Convention Center JNICC. Waziri Ulega ametoa rai hiyo leo Julai 14 mwaka 2025 jijini Dodoma wakati wa mkutano na waandishi wa habari kuelezea baadhi ya mambo yatakayofanyika katika mkutano huo.
Kwa hivyo na tunakusudia kwamba vijana na wakina mama haswa ndio wawe washiriki wakubwa. Lakini pia vile vile tumezungumzia juu ya kufungamanisha sasa, ili tuwavute vijana wengi kwenye hii sekta, ni lazima papatikane technology innovation, yani tuzungumzie kiteknolojia kwamba kijana sasa anataka auze ng'ombe wake, basi kama kuna app, iwepo app ambayo itamsaidia kuuza ng'ombe wake duniani bila ya kuwa na wasiwasi. Kama anataka majibu ya ugonjwa fulani, kwa hivyo unaomsumbua mbuzi wake au kuku wake, basi kijana apate yale majibu kiganjani kwa urahisi kabisa. Kwa maana zile kama extension services hivi. Lakini pia tumezungumzia juu ya kufungua masoko zaidi nje, mbinu gani? Kwa sababu wao wanayo majibu yote ya kitafiti, ya kitaalamu walioyafanya kwa miaka mingi sana. The research, there are so many researches on this, is how as a country you can prosper doing investment and business on the livestock. They have a lot of experience. They have a lot of research has been done. Sasa tumekubaliana all these things to do together. Na climate change issues, mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi, pia vile vile tumekubaliana kimsingi tuweze kushiriki kwa pamoja kama taasisi ya kimataifa, lakini pia vile vile na sisi hapa. Unajua hivi vitu vya samaki na wanyama hawa wa mifugo kuna science nyingi sana. Kwa hivyo tunashukuru sana Profesa Apolinari na timu nzima ya International Livestock Research Institute for your support to our country, but to the sector. And we want to together to cooperate to bridge up the gap, ile gap ya kwa nini we are still contributing only 7% GDP livestock. Why? We have to bring it to 10. Lazima livestock iingize pesa nyingi za kigeni. Lazima livestock ilete foreign currency. Watu duniani wanataka nyama, so livestock hawa ng'ombe, mbuzi, kondoo ndio kazi yao kuleta pesa ya kigeni. Kwa hivyo tunataka tufanye transformation kubwa kwa pamoja ya kuboresha sekta yetu, watu watoke kwenye uchungaji wa kawaida wa kiasili, twende kwenye ranch ndogo ndogo nyingi, wamiliki watu, wafugaji wetu wa asili wamiliki ranch ndogo ndogo, ili kusudi mambo yaweze kuwa mazuri. So lakini pia hapa tunaye mtaalamu kutoka AGRA. AGRA ni shirika letu la kilimo, linafahamika, ni washirika wetu wazuri. ILRI na AGRA ndio katika Ule mkutano mkubwa tunaotarajia kwa mwezi Septemba ni watu wanaoitwa wafugaji wamiliki ardhi. Unapomiliki ardhi, maana yake ni nini? Maana yake kupitia ile ardhi unayoimiliki, sasa ndio heshima yako inakopatikanika pale. Heshima ya mfugaji ni kuwa sio tu na mifugo, lakini kumiliki ardhi. Unapomiliki ardhi ndio utalima malisho kwenye ile ardhi unayoimiliki. Unapomiliki ardhi ndio utakwenda kutengeneza kisima cha maji katika ile ardhi unayoimiliki. Na ndio maana mimi na wenzangu wa maji na wa ardhi ninaendelea kule mimi kuwaomba, tunashirikiana, tupo katika kazi kufanya kwa pamoja, kuweka utaratibu kama wa vivutio. Mfugaji ambaye analo eneo lake ambalo liko ni shamba manake la mifugo analoliandaa, sisi tunaona huyu ni kumkimbilia kwa haraka kwenda kumsaidia kulipima na hatimaye kulimilikisha. Kwa hivyo tutampa attention kubwa mfugaji ambaye, na tuna mradi mkubwa uko chini ya Wizara ya Ardhi. Tunashukuru sana jitihada kubwa za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Huu mradi uko katika halmashauri kadhaa nchini, ikiwemo halmashauri zenye mifugo, na tumepeleka ujumbe kwa wenzetu wa ardhi kuhakikisha kwamba wale wafugaji ambao wao wanayo maeneo, maana katika nchi yetu unafahamu kuwa jambo la upimaji wa ardhi na umilikishaji procedure yake ni ndefu sana, lakini tunataka tutoe kipaumbele ili tuondokane na hii habari ya shamba la bibi, yani halina mwenyewe, communal land. Mtu anatoka kuanzia A mpaka B kule. Sasa pale utapandaje majani? Nani anayatazama? Nani anayatake care? Ndio maana msisitizo wetu, tunaamini katika kumiliki ardhi wafugaji, ili kusudi tunaposema tunakuletea mbegu, tunaamini zile mbegu wewe utazipanda katika shamba lako, manake kwamba utatake care. Tunaposema tunachimba kisima, tunasaidiana nawe, maana tunahangaika kuweka incentives pia vile vile hata katika hii mitambo ya uchimbaji wa visima, ili kusudi wavutike wafugaji wengine wana uwezo, ana ng'ombe 1000 akiuza 100 ana mamilioni ya fedha, ana uwezo wa kufanya hizi kazi yeye mwenyewe. Kwa hivyo na ninyi waandishi mtusaidie sana kuwapa moyo na kuwapa elimu ya kuwaambia kwamba mfugaji thamani yake pamoja na ile mifugo, lakini amiliki ardhi. Tazama, akimiliki ardhi inamsaidia pia yeye kupata mtaji mkubwa wa kibiashara. Maana benka akimuona anayo mifugo ni rasilimali, alafu anayo na ardhi anayoimiliki, oh, huyo atapewa pesa na benki ya kunenepesha mifugo kadiri atakavyoitaka yeye mwenyewe. Na waombeni haya maneno tuyaweke vizuri na haya maneno tuyaseme vizuri, ili kusudi tuwe na ranches za wafugaji wa asili. Tuwe na ranchi 1000 katika nchi hii za wafugaji wa asili, sio ranchi za serikali tu peke yake, ranchi za wafugaji wa asili Morogoro, Arusha, Kilimanjaro, you go to Kigoma, Lindi, Mtwara, Pwani, ranches tunazirejista, alafu tunaziweka katika mtindo wa kwenda kuuza nyama nje ya nchi yetu.